Sasa wenzetu, shida mojawapo ambayo inawakosti sasa hivi ni kwamba kwanza uelewa ni mdogo, hawaelewi maana ya mabadiliko ni nini. Kuitoa timu kwenye kuiendesha kizamani, huwezi ukaendesha kwenye hii 2024 unaendesha timu na mwenyekiti. Sasa hivi wenye viti tunawaachia kwenye vikoba, umeelewa? Wenye viti tunawaachia kwenye upatu, umeelewa? Huku saizi ukimpa mtu hadhi ya upresident, hata yeye mwenyewe anajisikia mimi ni rais, natakiwa nitekeleze majukumu yangu, vinginevyo nitakuwa nimejiangusha. Ni leo hii hapa kuna rais, hapa kuna mwenyekiti, wote wanaongoza vilabu. Wewe huwezi ukaenda kwa mwenyekiti, automatically utamwona mwenyekiti anaongozwa na rais. Kwa hiyo cha kwanza ni mfumo wao uendeshaji ulipaswa ubadilike, utoe picha nani wampe mwenye picha kubwa ambayo angeweza kuwavusha hapa walipo. Lakini cha pili, weledi. Unaenda unamchukua mtu unampa rais wa heshima. Yaani umekosa nafasi ya